Masahaba fadhila nyingi za amal alizoamrisha ili kuziamsha nyoyo ziweze kupata nguvu kuendelea kufanya amal kama ile, zikiwa zatarajia thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu fadhila kubwa inayopatikana mtu akifunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yukaffiru sanata almadhiya, saumu ya siku ya Arafa ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita, walbaqiya, maana yake ni ule mwaka utakaokuja mbele yake. Na hii ni fadhila kubwa, akisikia Muislamu atakikana ajibidishe na kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie amali yake. Hakuna aliye na uhakika kuwa amali yake kama hii itakuwa imekubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akajitakasa na kusema amesamehewa madhambi yake. Lakini yatakikana Muislamu apupie amali kama hii, kisha amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amtakabalie. Ibadallah, mbele yetu kuna siku ya Eid ambayo ina ahkam zinazofungamana na sunan alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazofungamana na siku ya Eid, na namna mtu anavyotakikana kwenda katika kiwanja au musalla kwa ajili ya kutekeleza sala ya Eid. Katika mambo ambayo masahaba walikuwa wakiyafanya kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kutafuta nguo yake iliyo nzuri kabisa ambayo haiendi kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaivaa katika siku yake ya Eid. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akivaa nguo yake iliyo bora kabisa. Anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma kana idha kana yawm Eid yalbasu ahsana thiyabihi. Ibn Umar radhiyallahu anhuma ilikuwa ikija siku ya Eid huvaa nguo iliyo bora kabisa katika nguo zake. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu kutabikisha sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, katika sunna ambayo alikuwa akiifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, rawahu al-Imam al-Bukhari. Ikiwa kuna njia zaidi ya moja ya kuelekea katika uwanja wa kwenda kuswali swala ya Eid, basi yapendekezwa kwa wewe Muislamu unaporudi kutoka katika kuiswali swala ya Eid ukielekea nyumbani, uwe utabadilisha njia. Hivi ndivyo alivyokuwa akikusudia kufanya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, siku ya Eid ni siku adhimu, na Waislamu watakikana kuombeana sana dua, na hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baada yao. An Jubair ibn Nufair radhiyallahu anhu qala kana ashabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha kana yawm Eid, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha iltaqau fi yawm Eid, wanapokutana katika siku yoyote ambayo ni ya Eid, iwe ni Eid al-Fitr au Eid al-Adha, yuhanni'u ba'dhum ba'dha, walikuwa wakipongezana baadhi ya wao kwa wengine, wakiambizana taqabbal Allahu minna wa mink, Allah atakabalia amali zangu na akutakabalia ndugu yangu amali zako. Tizama namna gani Uislamu unaotufundisha kuombeana dua na kutakiana kheri. Watu wengi wakabadilisha matamshi haya yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawasikia wana matamshi tofauti tofauti. Lakini sunna ni watu wanapokutana siku ya Eid, umwambie ndugu yako Muislamu.